Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Hawa wanafanya mradi mkubwa sana pale Tanga, unaitwa Tanga Yetu. Mzuri sana. Ni vizuri katika eneo kubwa kama la Mbeya jiji na lenye vijana wengi, wengine hawana ajira. Mradi huu unalipa sana kwa kusema kweli, Mheshimiwa Spika.
Okay, tunafanya mradi kwa ajili ya kuwafundisha vijana kwa Tanga Jiji ambao wako 50, wanakaa ndani ya miezi 6.
Mwelezee.
Baada ya mwezi mmoja wakisha supply wanawauza kwa wafugaji mmoja mmoja, kwa sababu vifaranga vya siku vinakuwa inahitaji care sana. Kwa hiyo watu wengine bado hawafahamu. Kwa hiyo tukishawapelekea wale wengine, wenyewe wanakuja mmoja mmoja wanafuata na nini na mbegu. Na baada ya miezi 6 wale vijana wanatoka na capital ya kwenda kuanzia na kuwafundisha watu wengine wako kule vijijini.
Pale Tanga mmenufaisha vijana wangapi?
Wako vijana 50 ambao tumeanza nao na mradi, nadhani tuna display hapo tuna.
Okay.
Hapa mbele yetu ni vifaa maalum ambavyo vinatumika kupima ubora wa maziwa kabla ya kuingia kwenye uzalishaji, na yako makundi matatu ya vifaa ambavyo tuko navyo mbele yetu. Viko vingi, lakini hivi ni vichache. Na kundi la kwanza tunapima maziwa kama yamekamuliwa kwa ng'ombe ambaye hana maziwa yake hayana masalia ya madawa ambayo yametumika kutibu hayo ng'ombe, kwa maana ya antibiotic residues. Na kundi la pili tutapima kama hayo maziwa yamekamuliwa kwa ng'ombe ambaye ana afya nzuri. Na kundi la tatu tutapima kama maziwa hayo yamekamuliwa kwa ng'ombe ambaye ametuzwa na kulishwa vizuri kwa kutumia mashine maalum hii hapa ambayo inaitwa Lactoscan kwa kupima chemical composition. So unaweza tukafahamu kiasi cha mafuta, kiasi cha protein, kiasi cha carbohydrate, lakini pia hata kama ameweka maji basi tutaweza kufahamu kabla ya hayo maziwa kuingia kwenye uzalishaji.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.